Walishindwa kucheza, wageni wakadominate. Kwa hiyo hafu ya pili Yanga ilikuwa nafasi yao na wamedominate.
Tunaongea hivi sasa Yanga wameongeza bao la pili huko kwa taifa.
Huo ni ushindi mzuri sana wa bao 2 kwa sababu unatoa nafasi kubwa wakifika nyumbani, I mean sorry, wakienda South Africa wanaweza wakacheza defensive game muda wote na wakaqualify.
Unaona nafasi kubwa Yanga, labda unaweza kuwapa ngapi kati ya 100?
Wanayo nafasi kubwa ya kwenda fainali na nawatakia kila laheri waende.
Nyinyi Simba mnaweza mkawasaidia nini? Kwa sababu South Africa mshacheza na Orlando, mshacheza na Kaizer Chiefs.
Mimi msaada wangu ni kwa sababu hii timu inawakilisha Tanzania. Naomba Watanzania wote tuweke tofauti zetu na Young Africans wache waende waingie fainali.
Haya Biba Zuma huyo hapa.
Imewachukua muda mrefu kupata.
Sisi tuna furaha sana Yanga ndio timu ya kwanza toka uwanja wa Mkapa ujengwe.
Kabisa. Kabisa.
Hatujatia kwa finali, unaiona finali ile pale.
Mama aliahidi milioni 10 kwa kila goli. Hilo unazungumzaje? Milioni 20.
Milioni 20 hiyo, milioni 20 hiyo.
Kwanza nimpongeze Mama Samia. Mama Samia ndiye aliyofanya sisi tuhamasike, ndio aliyofanya Yanga mpaka sasa hivi ikafika dakika hii, kwa sababu magoli yanalipa au sio?
kabisa, Kabisa.
Na kombe tutapata, yani popote tutakapoishia, maana yake ni kwamba, au sio?
Yani tunachukua uhakika, uhakika, uhakika.
Ya, popote tutakapoishia, maana ni kwamba kila sehemu tumechukua maokoto.
Yani sisi nikwambia hivi. Bwana, tunafurahi, tunafurahi sana.
Swali jingine. Swali jingine.
Anko Zumu, unamfahamu Jose Malko?
Ya?
Unamfahamu Jose Malko?
Hapana, simfahamu.
Unamfahamu Jose Malko?
Simfahamu.
Alichezea 4-0. Kwa jamaa, haiwatishi.
Hivi ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Au sawa,
Hivi kwa nini mnatupa stori za watu wengine? Ina maana Mayele ile kosa kosa zile magoli ya kina Aziz Ki.
Mkiona amuoni, amuulizi.
Aziz Ki ni mchezaji ambaye ngoja ngoja.
Mbona kama shabiki wa Simba huyu?
Aziz Ki ni mchezaji ambaye hatabiriki. Yaani magoli magumu magumu. Yeye alianza, tukaingia, tumemaliza naye. Huyo ndo Aziz Ki. Kwa hiyo mnaopiga kelele kuhusiana na Aziz Ki, Laxi, popote ulipo, lile sanamu lako la Aziz Ki kuanzia leo usiliweke.
Imeisha jamani.
Ile Aziz Ki, Aziz Ki, Laxi hataki kuona, au sio?
Tukutane finali jamani. Hatuna mange.
Tukutane finali.
Kama wanamfahamu Morrison, lakini leo amewafunga hapa. Mnawaambiaje Marumo Gallants?
Mimi kwanza nimpongeze Morrison kwa sababu yeye anajua katika hali yoyote kule haendi, au sio? Akasema mimi na mimi ningoja nimalize hapa hapa, na kwa jinsi alivyocheza wenyewe mliona, haina haja kuelezea sana tukapoteza muda. Uongo.
Kwa kiwango cha jamaa hakikutishi kule South Africa.
Mbona tunampiga mtu mpiga hapa tushinde South Africa ndugu yangu.
Yeah.
Kwa ndo nini sasa? Sisi wala tunampiga mtu wote nyumbani ugenini, yani sisi tunangoja kushinda nje ya ndani kwetu huko huko. Yani huko huko, yani tunapiga ndani, tunapiga nje, sebuleni, ukumbini, chooni, jikoni, tunapiga kote kote.
Nafikiri mmeenjoy football.
Woyo!
Vibe hilo la mkali wenu pamoja na Anko Zumu wakisherehekea mara baada ya kufanikiwa kumfunga goli 2. Mzee Mpili.
Matawi yashikamane, matawi yashikamane, lazima wapigwe kwao kwao, lazima tutawapiga tena vile vile, wanakufa hapa. Mpira umepigwa mikono mingi.